Timu ya taifa la Argentina ni kama imenogewa sasa na kombe la dunia, na safari hii wamefikisha maombi rasmi kwa FIFA ya kuomba uwenyeji wa kombe la dunia katika mwaka 2030. Lakini sio Argentina peke yake, bali pia wanashirikiana na nchi nyingine tatu wakiwemo Chile, Paraguay pamoja na Uruguay ambao wao tayari wamekwisha kuwasilisha maombi hayo kwa pamoja ili kuwa wenyeji wa kombe la dunia katika mwaka huo wa 2030. Nchi hizo nne za Amerika Kusini zimetoa wito kwa kombe la dunia kurudi kule ambako soka lilizaliwa. Mashindano hayo yalifanyika kwa mara ya kwanza katika mji mkuu wa Uruguay, Montevideo, mwaka 1930. Rais wa shirikisho la soka la Amerika Kusini, Alejandro Dominguez, amesema kuwa kombe la dunia mwaka 2030 linastahili kusherehekewa kipekee, kwani itakuwa imetimia miaka 100 tangu kuanza kwa mashindano hayo. Akinukuliwa amesema, tunaamini FIFA inao wajibu wa kuipa heshima kumbukumbu ya wale waliotangulia kuyaamini na kuyaanzisha mashindano haya, amesema Dominguez. Kombe la dunia mwaka 2026 litafanyika Marekani, Canada pamoja na Mexico. Haya tena, wenzetu wamenogewa bwana. Kombe la dunia wanataka lifanyike kwao huko, lakini pia wameweka na ushawishi kwa majamanie, ukanda huu si ndio lilikoanzia bwana. Sasa tutakapoandaa mashindano haya, manake tutakuwa tumetengeneza heshima ya kutimiza miaka 100 tangu kuanzishwa kwa mashindano hayo.